Rigiji.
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 Yes. This is The Story with JB Masanduku.
And Wamiti the brand.
Asanteni sana mazee vile mna subscribe pale kwa YouTube, our official page, pale kwa TikTok, yeah, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye X.
Kabisa. Yes. Ehe. Kabisa.
Hata ma ex wangu wana like.
We thank you, man. We thank you.
No, mazee uko fiti?
We can't do it without you, man.
Yeah man, willkommen.
You know what I'm saying?
Yeah.
Yeah.
Bonjour, comment ça va? Nini nini?
Ya kupe kupe kibamba.
Kupe, yeah. Umekuwaje?
Mimi nakuwa fiti.
Ehe. Sasa wacha nikwambie sasa.
Kufuatilia tu stori za wenyewe. Hiyo ndio kazi yetu.
Speaking of story wenyewe. Si mimi jana caretaker akanifungia nyumba.
Because of why?
Eh?
Because why? Akakufungia nyumba.
One time. Yeah, sasa kunifungia nyumba juu niko na wisdom.
Yes. Yes.
Pia mimi nikanunua kufuli nikamfungia nyumba yake.
Yes. Aha.
Tukapatana hapa kwa parking. Nikamwambia pia umefungua nyumba, umefungiwa?
Ala. Na nikiateka.
Gosh, si unifungulie ni kuhost. Sasa mimi ndo na host caretaker. Ah, tuone hii story sasa.
That story is taken care of.
Oh yeah. It's taken.
Anyway, karibu sana, good to see you.
Noma sana. Ehe. Ah, good to see you, my brother.
Mimi nimekuwa fiti kuangalia tu Wakenya na zile vitu ambazo zinazidi kutrend.
Yes. Yeah. Yes.
Sisi kazi yetu si ni kuwapa uhondo, udaku.
Udaku.
Na ukisema udaku ina sound nini?
Vile inafaa. Oh, sawa. Ni uhondo?
Yeah, uhondo, uhondo kamili.
Uhondo, sawa.
Ehe.
Yeah.
And apparently kuna the former
Yes. Yes.
alikuwa anaitwa nani?
Governor.
Governor wa Nairobi, Mike Sonko.
Yeah. Mike Mbuvi Sonko.
Mike Mbuvi Sonko.
Yeah.
Ah, huyo jamaa alikuwa vibrant lakini.
Ah, sana.
Huyo jamaa alikuwa hatari. Ututafuta mheshimiwa.
Yeah, tafadhali mheshimiwa.
Kwa heshima.
Story yako ni mzuri sana.
Tunaweza kuja tukule kwa sababu ile story iko hapa.
Yeah. Ehe. Umesema ni ya tumbo.
Story ya tumbo. Siniwa.
Hebu tukule hiyo story.
Acha tukule hiyo story.
Acha tukule hiyo story. Ehe.
Acha tuwapakulie hiyo story wakule.
Anasemaje? Acha tu
Wakule hii story.
let us feed you.
Let us feed you.
And then you give us feedback. Yeah.
Hiyo si ni kama wisdom, wisdom.
Wisdom. Eh?
Ile inafanya hivi.
Yeah. Ehe.
So Mike Sonko anasema, "I am doing my best to get rid of my big stomach."
Sonko anasema nini jamani? Aha. Okay. Okay.
Ukiangalia picha yake amekula.
Uh-huh. Yeah.
Amekula.
He's pregnant with ideas. Yeah. Yeah, he's expectant.
Yeah. He's heavily pregnant.
Yeah. He expects many things. Yeah.
So, and he's urgently looking for a female gym trainer.
Aha.
Underline the word female.
Wolan. Wolan, Wolan. Female gym trainer.
Yes.
Amrukia rukia hapo kwa
Sasa, so anasema, "Please let me know how long it will take to see results and how much you will charge."
Ehe. Yes. All right. Okay. Okay.
Female.
Female. Mimi naweza muadvise tu as in kaa mimi usikule sana unless uko the Clarion au uko na food fit eh.
Uko sure sio jeans zako? I mean, nini?
Jeans.
Inaitwa nini?
Hivyo ndio utasema chromosomes.
Wewe unakaa ulienda ukatolewa tu matumbo ukakula.
Oh gosh. So, kwa umesema hata sina tumaini. Hata tumatumbo sina.
Kajogoroo tu ni roho safi.
Ni sawa. Ni sawa. Acha tuende kwa comments kwa sababu umeanza kuniingia kwa nafsi. Yes, na pale kwenye mtandao Mungu anakuona. Umesema mimi hawezi niona nimekonda sana, ni sawa.
Ah.
Cheki bro, mahali nimepitia huwezi toshea.
Wapi?
Huwezi. Hivi mamwanya.
Enyewe they say njia mbinguni ni nyembamba, so uko sawa.
Yeah. Enye baba kama mimi.
So anyway,
We ulibarikiwa tuna height. Hey, Wakenya wamesema why female or he needs one he can transfer the stomach to.
The pregnancy, you mean?
Yeah. Ehe. Gosh.
Noma sana.
Yeah. Mwingine amesema put the fork down, that will solve 70% of your weight situation. Nutrition hashtag.
Yes.
Yeah.
Mwingine anasema, "And the stomach will eventually turn to the woman."
Oh, no. I know what you are saying. I know what you are saying.
Yes, you get?
You know how biblical knowledge.
So badala ya kuwa ndiye anabeba yeah.
Yeah.
Akili.
Yeah.
Hapa lazima ukuwe ulifika form 5 and above.
Yeah. Yeah.
Haya.
We, mwingine amewambia it only takes 10 hits with a tire. I charge 5 million per hit, mheshimiwa.
Na huyu si female, sasa sijui rada yake. Cheki bro, amesema female.
Yes.
Wewe na taa yako peleka Mtindwa.
Kuna mwingine anamkumbusha Shebesh.
Seriously? Eh? Eh, guy.
Unakumbuka?
Woo.
Anasema Shebesh wa rugby, she's a good one.
Should know people. Eh? Eh.
Hivi unajua ata 1 2.
Oh yeah, true. Ta ta ta. Yeah, you should know people.
No.
Wa. Mwingine amesema pia vile umesema tu 9 months to transfer the member.
Hey.
Yes.
Kuna mwingine anasema, "I am ready to change your body, but the problem is that I am a man."
Oh yeah.
Wako watu wanatafuta kazi yake.
Why are you happy?
Eh?
Why are you gay? Oh, happy. No, gay is happy.
Yaani na mimi anasema anaweza mgea ideas.
Yeah, mtu anaweza mgine.
Kwa vile
Kai. Yes, sir. Wewe mbinguni unaionea view safi. Kai.
hata huko hakutakuwa na bundles.
Anyway, yeah, ati oi, mwingine ameuliza, former governor, who exactly are you? A leader, a content creator, or a cartoon? Asking for a friend. We? Okay.
Noma sana.
Yeah.
Lakini kuna mwenye advice vizuri, anamwambia no need for gym.
Yeah. Yeah.
Cut off carbohydrates and sugar and everything will be great.
Yeah. Yeah. Mwingine hapa amesema, send me sorry mheshimiwa, I'm a man, send me 1.2, I do gender exchange. Kitambi unapoteza na 2 days na sikulipishi.
Kuna jamaa hapa amesema, "I will not beat around the bush."
Yeah.
Anasema hapo ni mechi kuruka.
Vile inafaa. By the way, unajua pia they say, yeah, and now this is wisdom of the day. The best exercise where you use all your muscles are two things.
Yes.
Swimming and exercise.
Yes.
By the way, that is proven.
Yes.
Yeah. Because yeah, mechi na swimming, you use all your
Hata kuna jamaa hapa jamaa hapa. Kuna jamaa hapa ako na experience na kitanda ya rafiki yake.
yeah. Yeah, ni ukweli. Yeah. Anatetemesha meza tukishoot. Inaweza sana. Yeah, by the way. Bora umeswim.
Vitanda zingine zinaweza fanya
Yeah, you either swim in a swimming pool or you swim into somebody.
Yes.
That's the best exercise ever. Yes.
Vitanda zingine zinaweza fanya uhamishwe kwa plot.
Yeah. Actually, unajua nimekumbuka mahali nilienda kwa kazini yangu kutembea. Unajua zile nyumba nasikia zinaitwa silver houses. No sooner does your house end than the other one begins. So everything the neighbor does, you know.
Ni ile ukishaingia kwa nyumba ushafika.
Ushafika. Yeah. Ukiingia umetoka. Sasa yeye neighbor alikuwa anapiga mechi every 5 o'clock in the morning. Yeah, hakuna haja ya alarm. Yeah. Bibi ndo alikuwa alarm. Ikifika tu 5 after jogoo unasikia hiyo ni 5:05 washamaliza.
That is so
Yeah, alafu wanacheza ngoma ya Otile Brown. Yeah, because they like things faster faster.
Alivyonipenda. Na uko na grudge na Otile.
Hapana, ni ukweli. Ukisikia hii.
So unasema alarm yao, alarm yenyu?
Yeah, ni alarm ni 5. Alarm ya the nani ni 5.
Yes.
Ukisikia hiyo ni 5. Ukisikia ni 5:05. Ume snooze.
That is alarming.
Yeah, that's
Very alarming.
najua hiyo story at JB Masanduku.
Our meet the brand.
Yes, thank you so much, Clarion, for hosting us. Enda pale subscribe.
Kabisa.
Yeah.
Na uache comment yako, share with your friends.
Yes. Yeah.
Wacha tubambike na hii story bana.
Yeah.
That's the only thing by them mahali tumefika as Wakenya.
By the way, it's true. Yeah. Yeah.
Kujibamba, kutoa stress.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Thank you very much.
If you can't buy food, you can buy our stories. We give them for free.
Na tunaacha na msemo.
Yeah.
Word of the day.
Word of the day.
If the money you have cannot solve your problem,
Please eat it. Yeah. Kikulacho ki mfukoni mwako.
shati uiname.
Shati na suruali.
See you. Thank you very much.
Umesema sijakula, acha niende Clarion nikule.
Yeah, that's leo billion.
Ninaona. Sijasema kama nakula chakula ama mtu, but you know. Now you see me, now you don't.
Enda ukule vako. Na njaro.
Rigiji.
Rigiji.
Rigiji.